Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update. Mwanangu, hii ni level ya international. Karibu sana. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe. Sitaki kuamini kama hii mpaka sasa hivi bado hujasubscribe, kwa sababu wajanja wenzako tayari wamesha subscribe na wanapata update nyingi sana ambazo zinazotokea kutoka kila hengo ya dunia. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndo steering. Lakini mbona ni kazi nyepesi sana, ni kubonyeza hiko kitufe ambacho kina ufito mwekundu hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza utakuwa ushakuwa mwanafamilia yetu na chochote ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini usisahau kuwa hii ndo channel number wahid hapa town ambayo inakupa fursa wewe ya kuweza kuwafahamu ma celebrity lakini upcoming ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Karibu sana. Hii ni exclusive interview ambayo tunakwenda kuzungumza na tunakwenda kutambulisha ngoma mpya kwa ujumla. Sitaki nizungumze mambo mengi sana kwa sababu msanii mwenyewe yupo, so tunakwenda kuzungumza ana kitu gani ambacho anakuja kutambulisha, ngoma gani kwa ujumla, amefanyia wapi. Lakini pia hii ndio sehemu ya kipekee ambayo inakupa fursa wewe ya kuweza kuwafahamu ma celebrity kibao kutoka kila hengo ya dunia namaanisha. So sio ma celebrity peke yake, lakini kuna underground ambao pia wanafanya. So underground yani, kwa sababu ukiwaita underground mimi nahisi kama unawashushia hadhi pia. Yaani tuwaite upcoming, watu ambao wanakuja vizuri kinoma noma. Kwa hiyo hii ndio sehemu yao husika. Karibu sana Kiringeni. Naitwa Dani Kaboma. Instagram natumia hivyo hivyo Dani Kaboma, Facebook pia natumia hivyo hivyo Dani Kaboma.
Wajanja wote wakati ndio huu umefika, Kilinge tayari kipo hewani, hewani. Julishe ndugu.
Huyu ndo msanii ambaye tulikuwa naye siku ya leo Kiringeni, na amedondoka kwa ajili ya kuja kutambulisha ngoma kali kwa niaba ya mwenyewe, ndio maana naisifia pia hivyo. Kwa hiyo karibu sana Kiringeni. Kwa hiyo atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe, anaitwa nani, anatokea wapi, lakini bado naendelea kukuomba kwamba uendelee kusubscribe kwa sababu wajanja wenzako tayari wamesha subscribe na wanaendelea kupata mambo mengi mazuri kupitia hapa hapa Icon TV. Mambo ni aje mzee?
Da, kama kawa bless.
Karibu sana Kiringeni.
Da, nashukuru.
Naomba uzungumze na Watanzania sasa hivi ambao wanakuangalia kupitia hapa hapa Icon TV. Unaitwa nani, unatokea wapi na kikubwa zaidi kilichokuleta pia hapa Icon TV?
Ya, naitwa Juma Ali, jina la usanii naitwa JP.
Okay.
Nimekuja kutambulisha ngoma yangu inaitwa Walewale. Yeah.
Ngoma inaitwa Wale Wale.
Walewale.
Okay. Naomba nifahamu ngoma hii imefanyika wapi? Audio I mean, kwamba audio imefanyikia wapi na nani ambaye alifanya hii ngoma?
Audio imefanyika Mwendo Record, producer ni SDI, ya video director Miai.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Wale Wale? Jina limetokeaje kwamba kwa nini ikaamua kuitwa Wale Wale?
Kutokana na maudhui yenyewe ya nyimbo.
Maudhui.
Ndio maana tumeitwa Walewale ngoma.
Okay. Naomba uniambie matarajio yako kuhusiana na hii ngoma. Kwa nini umeamua kufanya muziki wewe kama wewe?
Nimeamua kufanya mziki kwa sababu kwanza ndo kipaji changu. Kwa hiyo ndo maana nimeamua bora nifanye mziki kwa sababu nauweza, na ndo maana nimeamua nifanye mziki.
Kwa sababu anaweza. Naamini kwamba pia umemsikia jamaa anaweza. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza, tutakwenda kuangalia ngoma yake. So mwisho kabisa nataka ushushe comment yako na udondoke uniambie kwamba kwa sababu jamaa kasema anaweza, uniambie hii ngoma unaipa asilimia ngapi? Naomba tuendelee, uniambie kwamba nani ambaye amekuinspire ukaamua wewe kuingia kwenye muziki, na kwa nini uingie kwenye muziki na sio filamu, sio biashara ya aina nyingine tofauti na muziki?
Bere 9.
Bele 9.
Ya Bere 9.
Okay. Na naomba uniambie kwa upande wa wazamani, ni mtu gani kwa upande wa zamani ambaye ulikuwa ukimwangalia sana, ulikuwa unatamani labda kufika ambapo labda yeye alipokuwepo?
Ni Mr. Blue.
Mr. Blue. Okay. Nataka nifahamu pia malengo yako baada ya kufanya hii ngoma, kitu gani labda watu watarajie?
Mimi baada ya kufanya hii ngoma, kitu ambacho watu watarajie kwamba kuona ngoma zingine.
Ngoma zingine. Kuna mtu yoyote ambaye anakumanage?
Hapana, sina mtu anayenimanage.
Okay. Kwa labda kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi, labda kuna mtu yoyote labda anatamani kukumanage, kuna kipi labda ambacho anatakiwa kukifanya kupitia kwako?
Mimi kwa hapa sasa hivi kama kuna mtu anahitaji kuni manage, yeye haje tu ani manage, hamna vikwazo, hamna vigezo vyovyote.
Okay. Na kwa nini ukuamua kufanya kitu chengine na ukaamua kufanya music?
Kutokana na kipaji, kipaji chenyewe ndo kinasema.
Okay. Unahisi ushindani mkubwa ambao ulikuwepo au changamoto ambazo zilizokuwepo sasa hivi katika kiwanda hiki cha music, unahisi unaweza kumaintain kuweza kufika kule ambako walipofika watu wengine?
Ya, na kama napata mtu, ya nafika huko.
Labda wewe umejiandaje?
Na ni mimi.
Kwa Sababu sasa hivi tunaona kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafika mbali, labda tuchukulie mfano wa Alikiba, Diamond Platnumz na wengine wengi ambao sasa hivi tunaona wanaiwakilisha Tanzania vizuri, lakini pia wanafanya vizuri, sio nani, sio hao tu peke yao. Hata juzi pia tumeona Rayvanny pia amefanya vizuri pia. Labda kwa upande wako wewe, na tunawaona pia at least labda elimu pia labda inawasaidia kufika pia sehemu fulani, na hili swala la elimu linaonekana pia ni zito kwa upande wa wasanii wetu. Je, kwa upande wako imekaaje pia?
Elimu kama elimu na bwana, elimu kama elimu ipo. Ya, elimu kama elimu ipo. Ya, pamoja na kipaji nacho pia kipo.
Mimi nataka nifahamu kwa upande wa elimu umekaaje, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi mnavuka pia nani maboda tofauti tofauti. Tunaona wengine wanaenda Marekani, wengine wanaenda wapi, lakini kule kitu kingine ambacho kinachowasaidia pia ni elimu ambayo walikuwa nayo, kwa sababu kule hawaongei Kiswahili kama tunavyojua, wanaongea lugha nyingine za wenzetu. So ndio maana nataka nifahamu kwa upande wako wewe.
Elimu kama elimu na bwana, elimu kama elimu ipo. Ya, elimu kama elimu ipo. Ya, pamoja na kipaji nacho pia kipo.
Okay. Sasa mimi nataka nifahamu kwa upande wa elimu umekaaje, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi mnavuka pia nani maboda tofauti tofauti. Tunaona wengine wanaenda Marekani, wengine wanaenda wapi, lakini kule kitu kingine ambacho kinachowasaidia pia ni elimu ambayo walikuwa nayo, kwa sababu kule hawaongei Kiswahili kama tunavyojua, wanaongea lugha nyingine za wenzetu. So ndio maana nataka nifahamu kwa upande wako wewe ukoje?
Yani kwa elimu. Mimi elimu yangu sio vile ya kutisha. Ya, ni hii tu unaona bwana, sekondari tu.
Okay.
Ya, hapana kwamba sio ya kutisha, ni sekondari.
Okay. Nataka waambie Watanzania sasa hivi au Tanzania na Afrika kwa ujumla ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, watambulishe ngoma yako. Ngoma inaitwaje? Imefanywa na nani? Then watu twende tukaione moja kwa moja.
Ngoma inaitwa Wale Wale. Ya, imefanywa na producer Sdai Studio Mwendo Record. Ya, director Hamiai.
Okay. Ngoma inaitwa Wale Wale. Twende tukaione, lakini mwisho kabisa naomba ushushe comment yako na uniambie unaipa asilimia ngapi hii ngoma. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuomba kwamba usubscribe, kwa sababu kitufe niko hapo chekundu ambacho ukibonyeza utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakuwa kikihappen basi tutakuwa wa kwanza kukufikia.
JP tena elelele the solo tena, nipe leo sio tomorrow, hapa hapa kwenye kichochoro, hata kama giza totoro, nina kibatali cha kandoro, kiuno chako navyokata, wendo mama mabeshi, mimi kwako nimesha data, wengine na watia deshi, kiuno chako navyokata, wendo mama mabeshi, mimi kwako nimesha data, wengine na watia deshi.
Mama Mabeshi, mama Mabeshi, mama Mabeshi, mama Mabeshi.
Napendaga wale wale, sipo modo, wale wale, God bless me, wale wale, oh baba, wale, sipo modo, original woman, hey, my sugar sisi, my yo yo yo, oh my baby, hey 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 hey. Napenda mtoto mzuri kama wewe, nikulinde kakifaranga zidi ya mwewe. Unanikoza mtima, kwanza una heshima, penzi lako kwa kina na kutafuta yaya. Wendo wefu matilio, wendo kwenye video na kusikiliza kaledio alitayaya. Kwanza tega sikio nikueleze baby yo, umenibambaje kantangaze.
Mama Mabeshi, mama Mabeshi, mama Mabeshi, mama Mabeshi.
Napendaga wale wale, wale wale, wale wale, wale wale, wale wale, wale wale, oh, oh mama, originally baby, my sugar sisi, oh lolo.
Sipo modo wale wale, God bless